Ni tarehe 4 mwezi ni wa 7 mwaka wa 2020, ikiwa ni saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu katika Shina la Upeo. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku, mfasiri wetu wa lugha ya ishara ni Faith Cheptile. Na moja kwa moja ni kwa gavana wa Narok Samuel Ole Tunai amewahakikishia wenyeji kuwa idara ya kukabili msambao wa korona katika kaunti hiyo imeweka karantini watu 190 wanaoshukiwa kutangamana na watu 20 waliopatikana na virusi vya COVID-19 wiki hii. 20 hao ni wafanyikazi wa kampuni moja eneo hilo. Gavana Tunai aidha amesema kuwa kaunti hiyo inapania kukamilisha kujengwa kwa hospitali yenye vitanda zaidi ya 300 vya wagonjwa wa COVID-19. Hii inafuatia agizo la serikali la kuwa kila kaunti iwe na vitanda zaidi ya 300 katika kila hospitali ili kujiandaa dhidi ya mchamko wa korona humu nchini.
We are also expanding the scheme to include home isolations for asymptomatic cases. Our home quarantine scheme has been exceptionally successful and has already catered for many cases of suspected infections which have all resulted in no infection, and this has primarily relieved pressure on our health facilities. Cumulatively, 858 health care providers have been trained and sensitized as we continue to strengthen our human resource capacity. Hospital response teams for isolation centers are in place for Narok County Referral Hospital and Transmara West Sub-County Hospital. Further, my administration would like to assure the people of Narok that all measures are being taken to contain the spread of COVID-19 in the county.
Namna tukiondoka Narok na kuelekea Bungoma ni kwa kampuni ya kusambaza maji ukanda wa magharibi mwa nchi ZOWASCO imeweka mikakati maalum ya kuboresha huduma zake za kuajiri wakazi wa kaunti zote husika za Bungoma na Trans Nzoia. Mike Kagongo ametuandalia taarifa hiyo.
Akizungumza kwenye hafla ya kumtawaza meneja mpya wa kampuni hiyo, mwenyekiti wa bodi Rebecca Masibaya anahoji kuwa kampuni hiyo imekuwa ikipitia changamoto si haba, lakini kwa sasa wanapania kuboresha huduma yake ili wateja wapate huduma bora.
But that notwithstanding, we are also looking forward to a technology which will be able to monitor for us to ensure that for any leakage that happens, we are automatically seeing that from the head office and then we quickly do it.
Ameitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuweka sheria kali kwa watu ambao watapatikana wakijipatia huduma za maji kwa njia za mkato.
Illegal connections, we've always advocated for the idea of the county assemblies coming up with bylaws to enable us charge these particular people who do that. So far, we've not come up with that, but we've partnered with the county governments that in cases of illegal connections, then any person who has been found doing that will be apprehended.
Naye meneja mpya Matthew Maruti alisifia kuchaguliwa kwake na kusema kuwa atashirikiana na wafanyikazi pamoja na bodi ya halmashauri ya kampuni hiyo ili kuinua mapato na kuboresha huduma.
We have our strategic plan which ends in 2022. Most of our targets will be pegged on the strategic plan. We are talking of the growth of profit. We are also talking about giving clean water to our stakeholders.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mie ni Mike Kaguongo.
Namna kwingineko ni kwa katibu mkuu katika wizara ya ugatuzi Charles Sunkuli amewataka wazazi kuwatunza watoto wao wa kike dhidi ya ushawishi wa ukeketaji na kuolewa mapema wakati huu wanafunzi wapo manyumbani kutokana na mchamko wa virusi vya korona. Hii inafuatia amri ya Rais Uhuru Kenyatta kwa machifu kukabili visa hivi haswa katika maeneo ambayo vimekita mizizi. Serikali imekiri ongezeko la wasichana wa shule waliopata mimba na kuolewa mapema. Sunkuli alikuwa anazungumza haya katika wadi ya Nosora alikokuwa amehudhuria zoezi la upandaji wa miti na katibu mkuu wa utalii Fred Segor.
Ningependa tu kusema kwamba sisi tunaungana na viongozi wa counties katika kuhakikisha hayo matarajio yameafikiwa.
Serikali inajitolea kuhakikisha kwamba kitu ya kwanza ya kuzuia human wildlife conflict ni kufunga fences, shanzu yenye inazuia wanyama waingie kwa communities. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili ni kuhakikisha kwamba tuko na rangers ya kutosha ili wachunge.
Kumbuka kwamba unaweza kuwasiliana nasi kwa 22047 sawa katika mitandao ya kijamii ya TV47 Kenya pale Facebook na @TV47KE katika ukurasa wetu wa Twitter. Na kundi la kitaifa la National Gun Association kwa ushirikiano na makundi mengine ya usalama yameandaa mafunzo kwa polisi katika kaunti ya Uasin Gishu, mafunzo yatakayosaidia katika njia ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona.
And that's why it was necessary.
Wakiongozwa na Morris Mureithi, wamesema kuwa polisi wapo katika hatari kubwa ya kuambukizwa virusi hivyo na ndiyo sababu haswa yao kuanzisha mafunzo hayo. Kamanda mkuu wa kaunti ya Uasin Gishu Johnston Ipara amepongeza hatua hiyo kuchukuliwa.
Proud, particularly at this time when we find that in our society we still have people who hold the police in their hearts.
The whole point is to sensitize them on the IPC, that is Infection Prevention and Control, as well as a whole idea on what the COVID-19 disease, to answer all the questions which probably the police officers are not properly guided on.
Tunapeana chakula ya watu 70, maaskari 70.
Namna kwingineko ni kwa kikundi cha wahubiri kutoka eneo la Athi River kimeitaka serikali kulegeza baadhi ya masharti yake na kuruhusu kufunguliwa kwa makanisa nchini. Katika kutetea kauli ya wahubiri wao, wanasema kuwa serikali imeruhusu shughuli za biashara za soko kuendelea, basi makanisa pia yanafaa kuruhusiwa, kwani wanaofanya biashara hizo ndio waumini. Isitoshe, wamesema kuwa kufungwa kwa makanisa kumeleta maovu mengi humu nchini.
Kimoja kinatushangaza ni washirika wetu ndio wamejaa kwenye masoko, ndio wanauza sukuma huko, na ndio wanauza nguo, na wako kwa market, na wanaokuwa kwa market kutoka Monday mpaka Sunday, masaa 12. Sasa inatushangaza hawa washirika kuja kanisani lisali moja, inaonekana ndio watapata corona. Sio ni kitu inaonekana ina kitu kingine. Maana wanakaa kwa soko same members the whole day, 7 days in a week. Lakini siku moja ya kuja ibada kanisani ati na lisali moja ndiye inaharibu kila kitu. Hata hiyo ukitumia common sense unaona hapa hakuna haki. Hii ni kama kanisa inaonewa. Hii ni kama kanisa inaonewa. Na sisi ni sehemu ya Kenya, sisi si wakimbizi na sisi si wageni, ni raia wa hii nchi. Na kwa hivyo kweli wa mambo ni ya kwamba kazi ya kanisa ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Tusipolete morals katika watu, tutaiba, tutafanya mauaji na hata itakuwa ungovernable. Kwa hivyo kile tunasema ni wale wanahusika, makanisa yafunguliwe.
Kisema ya kwamba tutahudumia watu katika njia ambazo tumekuwa tunatumia, si watu wote ambao wanafikia mtandao, si watu wote ambao wako na simu, si watu wote ambao wanaweza kupata mafundisho. Na kisha kitu ambacho kingine tunataka kieleweke ni kwamba huduma ama ibada, tunapoenda ibada sio mafundisho peke yake, kuna zaidi ya mafundisho. Mafundisho ni sehemu moja tu ya vitu vinavyohitajika katika maisha ya mwanadamu.
Na bila shaka wahubiri na makasisi wengine wanahisi ni vizuri kwa kanisa kuweza kufunguliwa ili kupunguza maovu ambayo yanaendelea kushuhudiwa. Sijui kwako ni namna gani. Na huku serikali inapojiandaa kufungua uchumi wa taifa, tatizo kuu nchini haswa katika sekta ya afya litakuwa ni kumudu swala la vitanda katika hospitali ili kuwaweka wale wanaougua virusi vya korona. Kila kaunti ikitakiwa kuwa na vitanda 300, haya yakiwa maagizo yake Rais Uhuru Kenyatta kwa magavana nchini. Kaunti ya Kiambu ni miongoni mwa kaunti zenye idadi ya juu ya vitanda, hospitali ya Tigoni ikiwa na vitanda 250, hospitali ya Wangige ikiwa na vitanda 150.
We know that we are very close to Nairobi and there are so many cases. Even as we talk now, there were cases that were brought in. In this facility, we already have over 10 patients. That's why we did not use the front gate. We used the rear gate. So it is already an operational COVID center, as it were. And we have a total, including our level 5s, a total of 325 beds. That is excluding Wangige. Wangige, in the next 3-4 days, we are going to get an additional 200 beds. So we will get to the level of 525 beds. In addition, where we are, from Monday, we'll be putting up a pre-engineered building here through the support of some of the stakeholders we have been working with through Kiambu County Appeal Fund. And this facility is going to be ready in the next 6 weeks.
We all move together. We are hopeful that as we look forward to Monday, on the speech of the president, we are hopeful that as a country we shall move together so that we are able to fight this COVID-19.
But we are also urging other counties, because of the health crisis we are facing, to do whatever they can to prepare well. There is a push, and many Kenyans are waiting expectantly to have our economy reopened. If this is going to happen, then counties have to be better prepared. And that is why His Excellency the President, in the last summit we held with our governors, directed that we need to ensure every county has met the threshold of 300 beds. Coming to Kiambu County today, I'm also very happy that Kiambu County was amongst the first counties to achieve that threshold of 300 beds and to surpass. I think that is a big achievement that we're celebrating today.
Na kwingineko ni kwa taswira mpya ya Mlango Kubwa na mitaa mingi ya mabanda hapa jijini Nairobi hulimbikizwa sifa mbaya kutokana na visa vya uhalifu, utovu wa nidhamu, utumizi wa mihadarati na maoni mengine. Lakini mtaa wa Mlango Kubwa, eneo bunge la Mathare, vijana kadhaa wamejiunga kwa kikundi kimoja kwa jina Mathare Empire na wanapania kubadilisha hulka hii. Mwandishi wetu Mwangi Maina alikutana na vijana hawa na kutuandalia makala yafuatayo.
Mtaani Mlango Kubwa lipo jumba moja ambapo utawakuta vijana wakijibidisha na kazi tofauti, mojawapo ikiwa sanaa ya uchoraji. Vijana hawa kwa jina Mathare Empire walilichukua jumba hili na kulitengeza vilivyo baada ya ujenzi wake kutokamilishwa na huduma ya vijana kwa taifa NYS mwaka wa 2017. Vijana hawa wanaeleza jinsi walivyokuja pamoja baada ya kukumbatia talanta zao.
Tu ni passion ya muziki tu, yani ni push push, yani tulikuwa ma artist different mtaa, yani tunataka kudu muziki, hakuna watu tunaweza angalia, hakuna industry yani huku Mathare kabisa. So tulikuwa tuna meet, tunadai jamaa tunafaa tukue kimoja kama wasanii yani wa huku, unaona. So pole pole ilianzaga tu hivyo tu, tunakaa pamoja, tunaanza kuroga roga mabiti zina roll yani, unaona, hadi tukajipata yani imegrow tu yani, unaona. Niyo passion ilitupush sana.
Then tulikuwa hatukuwa najua ati itakuja ikuwe Mathare Empire. Ni ile tu tunakutanaga tunaimba. But one day ikakuwa tunaweza come pamoja. Ikiformiwa nilikuwa yani kusuggest jina nini, hatukujua itajafika huku but ikakuaga tu. So kitu ilinileta first ni nilikuwa dhani mimi ndio msanii peke yangu Mlango, but nikakuja nikajua hey, tuko wengi yani, kumbe watu wauaga wengi. Sasa hii ikanibamba, nikaona haya the more tuko wengi hadi kulipa studio. Thought yangu ilikuwaga hivyo, yani kulipa studio itakuwa cheap.
Kijana huyu ni mchoraji hodari, anasema kuwa kipaji hiki alikirithi kutoka kwa mamake marehemu na sasa talanta hii ndiyo humpalishe.
Inheritance ilinirukia na mother ndo alikuwa sculptor, lakini alidai, so after kudai kabaki ikaingia ndani yangu. Do yangu ilikuja na more package. Naweza do mosaic, naweza do painting, mimi fashion designer, furniture designer.
Anasema kuwa angetaka kuwafunza vijana wengi, lakini wengi wao mtaani hawajitumi. Anahoji kuwa watu wengi hawajui dhamani ya michoro ya rangi.
Hido saa zingine unaangalia watu unaona bado uko nao, bora uhai, you'll still get ma. So ile do inakuwa uwezi buy materials zingine zile unahitaji, na bado ama hustler kubuy vitu kaa hizi wanataka wabuy na do kidogo, na do kidogo yenye hata iwezi kusustain. But ya muhimu sema ni bora msee amebuy ampeleka kwa keja yake, huyo ni ambassador. Kuna msee atakuja tu kwa keja yake atafika be.
Kelvin Ngong ambaye ni msanii anasema kuwa kikundi hiki kimebadilisha maisha yake pakubwa. Akilinganisha na hapo awali, anasema kuwa maisha yake ni heri.
Nimepata benefits mingi. First, imeni help kujilearn, kujijua. Bado ikanifungua macho sana in music industry. Vitu ka events ama kudeal na watu tu ki community ama ku imagine kitu na kuifuata, unaona? Hizo ndio vitu naweza sema Mathare Empire imeni help nazo.
Vijana hawa wanasema kuwa wanataka kubadili sura na hulka ya mitaa ya mabanda kwa kuwaleta vijana wengi pamoja.
Hii art yetu hatujifanyii tusaidie tu si peke yetu. Unaona? Hii art tunaidu isaidie community. Inile ile huyu mtu huyu ana grow, ile ndio unaona hadi imefika mahali hadi hatuchori tu kwa vitabu zetu za sketching pad. Tumefika hadi mahali tunaweka hadi kwa ukuta, yani hizi art, yani i communicate na watu waone mtaa pia kuna the beauty side of Mathare, yani unaona, si ati tu ni takataka pekee unaweza kama hapa uone, utaona takataka but utaona pia rangi, yani pia unaona. So hii mtaa pia kuchange ni ndio change ni sisi. So ni hizi art zetu. Unaona, so ni una work tu ukijua, najitafutia pia, lakini na jukumu hii ya community pia.
First hatukuwa na graffiti. Siku hizi ziko kibao sana. Mziki at least sasa tumeanza kuona emergence group zingine aka za gengeton, watu kama wakali wao ni wase wa huku. Tukianza show za wako hadi wanajua watajaimba, walikuwa wadogo watoi, lakini tunakaa tunaona hey, siku hizi wanadu. So unaweza sema sikuwa na hao wamegrow ni kama part of influence yetu. Juu si hatukuwa na ati watu tungeangalia tuwafuate in terms of art ama nini ama nini.
Seth Ndikwae ambaye hapo awali alikuwa kijana wa kurandaranda mitaani anasema kuwa ushirikiano wa Mathare Empire umemsaidia kwa usanii wake.
Kiongozi ni mwizi na bado na mti amekufanya dwanzi, no wonder fikiri nadhani ni lini utafika hapo juu, na ukifanya kazi maziwe kufiki. Ni heri Johnny Bonge na mwenye amedozi kuliko Wengwest na una hata ndoto na mwita mkubwa mara tena boss, na shida yako kwake ni nyenyenyenyenye.
Anasema kuwa anataka kuleta sura mpya kwa uimbaji mtaani wa nyimbo zilizoshika kasi za gengeton.
For now in Kenya sana sana utapata mtu akisema tu gengeton is all about drugs, sex and maybe kukuwa arrogant, umang'aa. But since gengeton ni yetu, is the only thing, Sheng is the only language, gengeton is the only music tunaweza sema wa ghetto ama wa Kenya tume come up with to the world.
Dalma Sirongo ni kinyozi kwenye mtaa huu. Anasema kuwa tajriba hii alijifunza akiwa katika shule ya upili, lakini baada ya kujiunga na kikundi hiki tajriba yake imejulikana zaidi.
Na mimi Mathare Empire, mimi ndo designer wa wasanii, mimi ndo designer wao. Wakienda mashow kama nini nini, mimi wanakujaga na washughulikia na make sure kila kitu iko fine, na bado watu wengine kadhaa.
Na labda nini kilikufanya ujoin Mathare Empire?
Mathare Empire nilijoin juu ina deal na art, unaona? Na bado hii kivingine bado ni art, unaona? Art ni kubwa, kuna wasanii, kuna watu wa kuchora, hata kuna unaona kama hizi vitu mlifanyaga huku juu, hizi ni art bado, unaona? So niliona juu na promote art, nikaona naweza ijoin juu ni group ya mavijana tunaweza saidiana.
Anaeleza kuwa kikundi hiki kimemsaidia kujikuza na tajriba hii huku akipania kupanua biashara yake. Vijana hawa wanasema kuwa michoro hii kwenye nyuta za manyumba inafanya mtaa wao kupendeza, ingawa kuna watu wanaopaka kazi yao tope kama jaa hili la taka. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Ama kweli chanda chema huvikwa pete, na bila shaka sina budi kumshukuru Mwangi Maina na Ama kumvika pete kwa kazi nzuri aliyofanya. Na njia mojawapo ya taifa kujitegemea ni kuwa na uwezo wa viwanda na kufuatia misururu wa uvumbuzi kutoka kwa watu binafsi na mashirika mbalimbali. Sasa wito umetolewa na viongozi mbalimbali kuwa serikali ipitishe sera za bidhaa zinazotengezwa hapa nchini zisiwe zinaagiza ama vinaagizwa kutoka mataifa ya kigeni. Weru Mwangi ametuandalia kwa ukamilifu taarifa hiyo.
Katika ziara yake kwenye chuo kikuu cha JKUAT kukagua uzinduzi wa teknolojia za kupambana na virusi vya korona nchini, katibu katika Wizara ya Biashara na Viwanda Daktari Francis Owino alisema kuwa ugonjwa wa COVID-19 umethibitisha kuwa taifa la Kenya lina uwezo wa kujitegemea kiviwanda na kuwa wizara hii inapania kupitisha sera za bidhaa zinazotengenezewa nchini zisiwe zinatoka nje ya nchi ili kupatia nafasi viwanda vya humu nchini kukua.
In terms of policy formulation, the ministry is at the tail end of finalizing a local content policy that post-COVID will ensure that there are goods that must be sourced locally, goods that hitherto were being imported from outside.
Patrick Wainaina ambaye ni mbunge wa Thika na mwanachama katika bunge la taifa ya kamati ya biashara na viwanda amesema tayari wizara hii imo kwenye harakati za kuchapisha bidhaa 300 kwenye gazeti rasmi la serikali, bidhaa zinazotengenezewa nchini na ambavyo hazitahitajika kuwa vinanunuliwa nje ya nchi pindi tu zitakaposajiliwa.
And I'm encouraging the government, let us not go back to where we were importing everything. And this goes along with my bill that I had sponsored in Parliament. And I am happy now that the ministry is gazetting 300 items that we are making here in the country, and they should not be imported from outside. And these are the issues that I really wanted.
Wainaina anasema kupitia mswada aliyowasilisha katika bunge la taifa wa kufungia kuletwa kwa vitu vinavyotengenezewa nchini kutoka mataifa ya kigeni unalenga kulinda wafanyabiashara na uchumi wa taifa.
So basically, again, I think slowly by slowly, we do not want to go to a situation where this country is importing everything. We need to protect our people to some point. I'm not talking about protecting the economy. I'm only saying there are some areas that we must, even the big countries like the US, Russia, India, they do protect their economies. Why are we always, always exposed to every foreigner who comes in, every dumping, every goods that is coming from everywhere? It comes here and is dumped here.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Thika, mimi ni Weru Mwangi.
Namna bila shaka mpenzi mtazamaji, kilicho na mwanzo siku zote huwa kina mwisho. Lakini kabla sijaondoka, Nancy Wageshi anasema, nani Wageshi anasema hatuna viongozi ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu. Naamini ni kutokana na ile taarifa ya makanisa kufunguliwa. Ili limekuwa ni shina la upeo. Shukrani za dhati kwa yote yule aliyefanikisha, kuanzia mwenzetu Mapete, sitasema ni Mapete bali ni Tony Mwirigi wakati anapokuwa katika meza hiyo, sawa na Emmanuel Inonda, sawa na wengine, ila kwa sasa zidi kutegea TV47.